Dr. Stergomena Tax, mwanamke wa kwanza aliyevunja mwiko Wizara ya Ulinzi. Amevunja mwiko, ndio kauli iliyotamalaki kwenye ndimi za baadhi ya Watanzania baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumteua Dr. Stergomena Tax kuwa waziri wa ulinzi na kuweka rekodi ya kuwa waziri wa kwanza mwanamke kuongoza wizara hiyo tangu Tanzania ipate uhuru mwaka 1961. Kauli hiyo imerejewa pia na rais mwenyewe wakati akimwapisha waziri huyo ambaye amebobea katika masuala ya maendeleo ya kidiplomasia. Rais Samia amesema hivi, namnukuu hapa: "Nimeamua kuvunja mwiko wa kwanza Wizara ya Ulinzi, lazima akae mwanamume mwenye misuli yake. Kazi ya waziri sio kupiga mizinga wala kubeba mabunduki, ni kusimamia sera na utawala wa wizara. Ndio maana nikaamua dada yetu Dr. Stergomena Tax nimpeleke huko." Kauli hiyo ya Rais Samia imetokana na mila na desturi za Waafrika na Tanzania kuona kuwa wanawake sio watu wa kushika nyadhifa za juu au nyadhifa zinazoongoza idara nyeti za serikali kama ilivyo Wizara ya Ulinzi. Hata hivyo, kwa kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ni mwanamke, sasa ni dhamira kuwa amedhihirisha mwanamke kuongoza wizara hiyo si jambo la ajabu. Lakini wasifu wa Dr. Stergomena ndio nguzo muhimu inayombeba na kuwa mwanamke wa shoka kuongoza wizara hiyo nyeti ambayo iliachwa wazi baada ya Elias Kwandikwa kufariki dunia tarehe 3 Agosti mwaka huu. Lakini Dr. Stergomena Tax ni nani? Dr. Stergomena ambaye alizaliwa mwaka 1960 ni mwanamke mwenye heshima kubwa kwenye uga wa kidiplomasia. Mpaka mwezi uliopita Dr. Stergomena alikuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, nafasi aliyoanza kuishikilia tangu mwaka 2013. Kwa mujibu wa wasifu wake, Dr. Stergomena kabla hajaitumikia SADC kwa miaka 8 akiwa mtendaji mkuu, alikuwa mtumishi wa serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2008 na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki ulikuwa ni kupanda cheo, kwani kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango, Uchumi na Uwezeshaji. Dr. Stergomena ambaye ni mama wa watoto wawili aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango mwaka 2006 akitoka kuwa ofisa mtendaji mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ubora yani BRU katika mpango wa uimarishaji wa maendeleo ya biashara Tanzania BEST chini ya ofisi ya Rais Mipango na Ubinafsishaji. Aliwahi pia kufanya kazi katika taasisi ya utafiti wa uchumi na jamii kama mratibu na mshauri. Kuanzia Mei mwaka 1991 mpaka Aprili mwaka 2002 alikuwa mfanyakazi wa Wizara ya Fedha akiwa mhusika mkuu wa usimamizi wa misaada na uratibu. Akiwa Wizara ya Fedha, Dr. Stergomena alikuwa afisa wa usimamizi wa fedha kabla ya mwaka 1993 alipokuwa ofisa mkuu wa dawati la Benki ya Dunia. Mwaka 1995 alikuwa msimamizi mkuu wa dawati la Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Na hii ni kuhusu elimu yake. Dr. Stergomena ni muhitimu wa shahada ya uzamivu yani PhD aliyotunukiwa na Chuo Kikuu cha Tsukuba, Japani, akiwa amebobea katika maendeleo ya kimataifa. Awali Dr. Stergomena alisoma shahada ya uzamili ya falsafa ya maendeleo ya kimataifa Chuo Kikuu cha Tsukuba kuanzia Aprili mwaka 1995 mpaka Machi 1997. Shahada ya kwanza aliipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia Julai mwaka 1987 hadi Machi mwaka 1991. Januari mwaka 1984, Dr. Stergomena alijiunga na Chuo cha Elimu ya Biashara yani CBE Dodoma akichukua diploma ya uongozi wa biashara ya kimataifa. Amehusika pia kwenye utengenezaji wa mipango hai ya maendeleo Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Katika wasifu wake, Stergomena ambaye ni mzaliwa wa Magu mkoani Mwanza, inaelezwa kuwa baba yake ni mtu mwenye asili ya Kizungu wakati mama yake ni Muhaya. Mwanamke huyo anajipambanua kuwa na ubobezi pia kwenye uongozi, usimamizi wa ufadhili na misaada, vile vile diplomasia na majadiliano ya DC. Dr. Stergomena anaweza kuzungumza lugha tatu kwa umahiri ikiwemo Kiswahili, Kiingereza Kiingereza na Kijapani. Katika mzunguko wake wa masomo amepokea mafunzo mbalimbali nchini na nchi tofauti. Na hapa tuangalie kuhusu uteuzi wake wa kihistoria. Wizara ya Ulinzi haikuwahi kushikwa na mwanamke tangu uhuru kutoka kwa mkoloni. Hivi karibuni Dr. Stergomena Tax aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania. Uteuzi umekuja baada ya kumaliza muda wake akiwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, hivyo kuzua tetesi kuwa umekuwepo mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri. Malengo yoyote ya kisiasa au kiutawala juu ya teuzi hizi yatafichuka katika utendaji wa walioteuliwa. Namna Rais Samia anavyozichanga karata zake katika baraza la mawaziri baada ya kifo cha Dr. Magufuli, ni wazi kuwa anazichanga kwa kupangua viti, ingawa wakaliaji ni wale wale. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.